Uhali gani? Na asante kwa kuendelea kutufuatilia kwa matukio mbalimbali wilayani kwetu Monduli. Leo wanawake kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wamefanya siku ya maadhimisho ya wanawake kwa ajili ya uzinduzi wa zile taulo za kike zinazokwenda kwa jina la Sidai, ambapo wahusika wakuu watakuwa ni wanawake, wasichana, lakini pia pamoja na wamama. Twende tukawasapoti wanawake shupavu, jasiri na wanaotafuta chochote kile, wajasiriamali, kupitia taulo hizi ngumu ambazo zitaenda kuwanufaisha wanawake kwa ujumla, kwa rika mbalimbali, jamii za Kimasai na jamii zingine zozote zile ambazo zipo wilayani Monduli, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla. Jina langu zuri ni Lydia Lazaro, anza nami mpaka pale hitimisho. Asante sana.
Na mimi niwatie moyo kuwa na nia ya kufanya mradi huu kuwa ni hazina ya vizazi. Wasaidie mabinti miaka mingi ijayo, miaka mingi ijayo. Tumekuwa na kasumba kwenye baadhi ya washirika wenza, miradi inapokuja kama huu, ikishazinduliwa kama hivi, hauoni unakopotelea. Lakini kwa hapa, kwa namna mlivyozungumza, na nimeshasikia mtu mmoja akisema kuhusiana na mwendelezo, nina uhakika huu mradi utakuwa ni hazina ya vizazi. Utaendelea, utaendelea hata Compassion itakapoondoka mahali hapa, kwa sababu najua Compassion haikai milele. Najua huu mradi utaendelea na kuendelea, na ninajua kadiri tunavyoendelea na kuzalisha kwa wingi, basi hata bei itapungua, na bei inapopungua tunaweza kuwafikia mabinti na wanawake wengi zaidi ndani ya kituo cha huduma ya mtoto, ndani ya Monduli na hata nje kabisa ya kituo cha huduma ya mtoto na huduma ya mtoto kwa ujumla, Monduli na nje ya Monduli. Bwana asifiwe sana.
Mimi binafsi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kituo hiki. Mwaka wa 1999 nimepokea mradi hapa, na ninapokwenda hivi niseme moyoni mwangu nasikia furaha. Tuliwaajiri watumishi mbalimbali hapa, na kati yao Winnie yuko wapi? Naomba mumpigie makofi. Sio jambo ambalo tumelizoea sana kusikia taulo za kike, pads, vitu ambavyo vilifanyika kwa kificho kwa muda mrefu. Na mimi naomba tu nitoe wito kwa wanawake, zungumzeni na watoto wa kike, msiwaache peke yao. Na kwa kuwa uko ulazima wa kuvunja ukimya, ninaomba tusonge mbele.
Niwapongeze wakina mama mlioandaa shughuli ya leo. Nimefika kweli pale nje nikakuta hizi sare, nilifikiri ni shughuli ya Mama Samia ile ya jana, kumbe ilikuwa ni shughuli special ya Mama Monduli. Kweli kweli mmependeza sana, hongereni sana. Mmependeza kweli, na mtaona kwenye picha baadaye, labda unafikiri nadanganya, lakini kwenye picha mtajiona kwa kweli kazi imependeza kweli kweli.
Baba mchungaji aliponieleza kuhusu swala hili sikulielewa mwanzoni, lakini pamoja na kwamba sikulielewa, nikaambia baba mchungaji nitakuja. Nitakuja kwa sababu nilisikia kwamba ni swala linahusu mtoto wa kike. Nimekuja leo kanisani, nimewasikiliza, nimemsikiliza mkurugenzi hapa, nimemsikiliza Winnie. Mimi nimeelewa. Mimi naamini hata wewe pia mwenzangu ulioko humu ndani utakuwa umeelewa sasa, si ndio jamani? Lakini tukumbuke jambo moja tu. Sisi tulioko humu ndani ndio sisi ambao Mungu alipanga kwa ajili ya siku ya leo, siku hii nzuri, siku maalumu, siku ambayo tunatakiwa sisi leo kuja kujitoa kwa ajili ya jambo ambalo tumeelezwa leo hapa kanisani. Kwangu mimi hii ni kama taa inayowashwa wilaya ya Monduli, ni taa inayowashwa kwa ajili ya wasichana Tanzania nzima. Na waomba ndugu zangu, tusimame imara. Sisi ndio tuliochaguliwa kuleta mafuta ya zeituni yaliyo safi ili kuendeleza kudumisha kuwasha taa ile kuanzia Monduli na Tanzania Hilo neno naomba niseme karibu sana, tujitoe moja na Mungu atutangulie. Asante sana kwa mchungaji, asante sana.
Washarika, naomba msimame, tutulie tuombe.
Leo tulikuwa na tukio kubwa la uzinduzi wa taulo za kike ambao mradi huu umefadhiliwa na shirika la Compassion Tanzania. Kupitia mradi huu wa taulo za kike tutaweza kuhudumia watoto wengi kuanzia Namanga mpaka Ngorongoro. Na tuna vituo vya watoto wanaishi kwenye mazingira magumu, vituo zaidi ya 68. Watoto hao watanufaika na hizi taulo kwa sababu sasa hivi wataweza kwenda shuleni bila kuwa na wasiwasi. Wengi wao ambao tulikuwa tunaongea nao kuhusiana na swala la taulo za kujikinga, walikuwa wanasema kwamba ikifikia hatua ya kwamba anataka zile siku zake zinafika, anakuwa na wasiwasi kwamba anajiuliza atafanya nini. Badala ya kuwaza masomo anawaza hedhi. Lakini kupitia mradi huu sasa shirika litawakomboa watoto wengi ambao wanaishi hasa kwenye jamii ya wafugaji.